Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena na kubless kwa exclusive interview. Unafahamu kile ambacho kinaendelea toka serikali itangaze kulifungia kanisa la Nabii Kiboko ya Wachawi Dominic. Nabii Kiboko ya Wachawi, kanisa lake lilikuwa limefungiwa. Unafahamu taarifa imekuwa kubwa sana, so tumefika hapa kanisani kwake, kweli tumekuta eneo liko tupu, hakuna shughuli zozote za kiibada wala shughuli zozote za kimungu ambazo zinafanyika hapa. So tuko na jamaa ambaye amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu eneo hili kama bodaboda tangu kanisa linaanza hadi hivi sasa linafungiwa. Jamaa alikuwepo hapa akifanya kazi, so tutapiga naye story tuone wakazi wa huku Buza kwa Rulenge wameathirika kwa namna gani kwa kanisa hili kufungiwa. So tuko naye hapa tunapiga naye story. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ningependa kwanza tuanzie kwanza kwa kujitambulisha jina lako. Unafahamika kwa jina gani eneo hili?
Kwa eneo hili hapa nafahamika kama Tala au Tili Tala.
Okay.
Ila kwa majina kamili naitwa Tariki Peter.
Okay. Tuanzie hapa. Wewe ni mkazi wa eneo hili, amini unafanya shughuli ya eneo hili ama ni muumini wa kanisa hili la Kiboko ya Wachawi?
Mimi ni kama bodaboda. Yani bodaboda. Bodaboda yani ya ipo hivyo.
Kwa mara ya kwanza taarifa za kufungiwa ile kanisa wewe ulizipata siku gani?
Nilizipata ni siku ile ile ya Jumapili.
Unaweza ukatuelezea kidogo labda kwa sababu uko hapa muda mwingi, unaweza ukatuelezea kidogo kwamba baada labda hiyo taarifa kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, serikali kutoa tamko kwamba imefungia kanisa la Kiboko za Wachawi, eneo hili la kanisa hapa ilikuweje hiyo siku?
Hiyo siku kama kulikuwa kuna mtafaruko yani kwamba hata waumini wenyewe, waumini wa kanisani walikuwa kama hawajapendezwa na kile kitu. Kama ulikuwepo mwenyewe siku hiyo uliona kwamba hata waumini wenyewe hawakulizika na maamuzi yani kwamba ya nabii wao kufungiwa.
Okay.
Ya.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu wengi wanafikiria labda hili kanisa lilikuwa lina watu wachache, kwa hiyo labda kulifungia tu labda ni jambo la kawaida kwamba waumini walikuwa sio wengi sana. Unaweza ukakadiria kwamba labda waumini walikuwa wengi kwa kiasi gani?
Kwa kukadiria waumini walikuwa ni wengi. Haswa wengi unawaona ni siku ya Jumapili. Waumini ni wengi. Hata kwa hesabu kwenyewe mimi mwenyewe nilikuwa nashindwa hata kwa hesabu kwa sababu gari zilikuwa zinaleta abiria, bajaji, pikipiki, umeona bwana. Wengine wanakuwa wanakuja kwa mguu wenyewe, umeona. Kwa hiyo movement ilikuwa ni hivyo, ni wengi, yani raia ni wengi.
Sawa. Wewe ni mwenyeji wa muda mrefu hapa, hebu tuanzie hapa. Kipindi hili kanisa alipo ilikuweje? Yani Buza, eneo hili Buza kwa Rulenge lilikuwa namna gani? Amini kuna upande wa kuabudu, kwa sababu huyu jamaa anafahamika kwamba ni kiboko ya wachawi. Je, ni kweli kabla ya kuja yeye Buza kulikuwa na wachawi wengi sana?
Ipo hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa Buza kipindi huyu jamaa Dominic kiboko ya wachawi hajaja huku, unataka kuniambia kwamba Buza kulikuwa kuna wachawi wengi, masuala ya kishirikina yalikuwa ni mengi sana?
Yeah, masuala ya kishirikina alikuwepo.
Okay.
Yeah.
Na vipi baada ya kuja yeye na kuwepo hapo, unaamini kwamba baadhi ya mambo ya kishirikina kwa namna moja ama nyingine yalipungua?
Yeah, mimi naamini hivyo alipungua. Na hata mabadiliko wenyewe pia, hata Kibuza alikuwa kulibadilika. Hata hapo unapopaona hapa kuna wafanyabiashara wengi walikuwepo wanategemea mazingira ya hapa, umeona bwana. Yaani kiufupi yani kwamba alipokuwepo yeye yupo na sasa hivi na kipindi kile alipokuwepo yeye yupo kulikuwa kuna utofauti.
Sasa baada ya kufungiwa hili kanisa lazima kuna minong'ono, kwa sababu hili kanisa liko mtaani kabisa, hapa kuna raia, lazima kuwepo kuna minong'ono. So ukiwepo mitaani baada ya hili kanisa kufungiwa, minong'ono ni ipi? Watu wanazungumza nini kuhusiana na kiboko ya wachawi?
Kila mtu anazungumza lake kama unavyojua, maana huyu utamsikia anazungumza lake, huyu anazungumza lake, kwa hiyo huwezi kuwa na uhakika nani yupo sahihi, nani yupo sahihi. Umeona?
Unaweza kutuambia labda kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa na watu baada ya kanisa kufungiwa ni lipi?
Mi kubwa labda kulisikia kwa watu labda kufungiwa kanisa ni kikubwa labda nilikuwa nasikia kwamba yani kwamba katika huduma zake umeona bwana, yani labda yani nilivyokuwa nasikia kwa watu raia kwamba katika huduma zake kwamba unakuta labda anakwambia bwana wewe aliokuloga mtu fulani. Kwa raia yani raia na minong'ono hiyo ni kwamba unakuta walikuwa wanasema labda ni anachonganisha watu, umeona bwana. Mimi ndio minong'ono hiyo ndio nilikuwa naisikia kwa watu kadhaa.
Kulikuwa na taarifa kwamba labda kuna baadhi ya wachawi walikuwa wakija kanisani, anawaambia kwamba wewe siku fulani utakufa kulingana na tabia yako ya uchawi. Vitu kama hivyo vilikuwa vina ukweli?
Sijajua. Na mimi kutokana nilikuwa sio mshindaji sana kwa huku. Kwa hilo siwezi nikadanganya, sijajua.
Turudi sasa upande, umeniambia wewe ni bodaboda. Turudi upande wa biashara yako ya usafirishaji. Umeathirika vipi kwa hili kanisa la kiboko ya wachawi kufungiwa eneo hili?
Tumeathirika kwa kiasi kidogo. Kwa sababu sometimes tulikuwa tunategemea maokoto huku. Umeona bwana, raia wanakuja wengi. Umeona eh? Siku ya Jumapili nafanya kazi sana tu. Umeona, Alhamisi siku za ibada zile tunafanya kazi, na hata siku hizi za kawaida pia tulikuwa tunafanya kazi. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kwa kufungiwa yeye kidogo kumeleta damage kwetu sisi. Na sio kwetu sisi pia, na hata wafanyabiashara hapa mtaani pia. Yaani wapo na damage. Kwa hiyo ina maana kuna watu walikuwa wanategemea hapa. Si unajua katika sehemu kama hii ina mzunguko wa watu wengi, kwa hiyo biashara lazima ziwepo. Mtu anategemea hapa alishe familia yake, afanye hivi, afanye hivi. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo kwa sasa hivi hakuna.
Lazima waumini watakuwa hawajapendezewa na hiki ambacho kimetokea hapa, kwa sababu muumini ambaye alikuwa anasali hapa kuona kanisa ambalo alikuwa anaingia kusali, madhabahu ambayo alikuwa anaingia kusali imefungiwa, of course lazima ahuzunike kwa namna moja ama nyingine. Kwako wewe hapo, wewe ulikuwa na faida na hili kanisa kwa upande wa biashara ya usafirishaji, kufanya kazi ya bodaboda, wewe unahisi hili kanisa kufungiwa ni sahihi ama sio sahihi?
Kwangu mimi naona sio sahihi. Kwa sababu sasa hivi kumekuwa na ugumu kidogo wa kazi. Umeona bwana eh? Tofauti na mzee mwenyewe alivyokuwepo. Umeona eh? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimeona sio jambo sahihi. Umeona eh? Watu tunalala na njaa, mtu unafanya unaamka asubuhi. Umeona bwana eh? Ulikuwa unategemea utaforce kwa kiboko ya wachawi, utapeleka raia. Sasa hivi utampeleka nani?
Hebu nikurudishe nyuma kidogo, kwa sababu wewe watu wa eneo huku wanamfahamu Dominic ni wa namna gani, aidha hata kitabia, kwa sababu alikuwa anaishi na watu wa huku na walikuwa wanaonekana muda mrefu sana huku, kwa sababu ndo kanisa lake lilikuwepo huku. Nikurudishe nyuma kidogo, watu wewe unaweza kumzungumzia vipi kiboko ya wachawi Dominic, unaweza kumzungumzia vipi? Ni mtu wa aina gani?
Ni mtu poa tu, ni mtu pisi, ana shida, ana noma. Kwangu mimi, kwa upande wangu mimi hana baya. Siwezi nikaongea baya afu kumbe mtu hana baya kwa upande wangu mimi. Labda sidhani kwa raia wengine, lakini kwa upande wangu mimi hana baya.
Na alikuwa anaishi vipi na raia wa huku? Yani raia wa huku kiujumla walikuwa wanamzungumzia, kwa sababu maybe hata waumini wa kutoka huku walikuwa wanasali hapa, sio waumini wa kutoka mbali tu, wenyeji wa huku kiujumla walikuwa wanamzungumzia vipi Dominic kiboko ya wachawi?
Walikuwa wanamzungumzia vizuri tu, sio kwa ubaya, sio kwa shari, hamna. Walikuwa wanamzungumzia fresh tu. Labda kwa watu wengine ambao wasiomjua na wasiomfahamu wanaweza kumzungumzia kwa mabaya.
Shukrani kwa time yako.
Haina shida. Good time.